Karibu 2.5 million. Tunafanya kazi ama hatufanyi kazi? Leo tuko Isiolo, mwaka ijao tutakuwa Chari na Cherab sehemu ya Marti. Hii yote ni kuempower wamama na vijana. Na mimi naomba wa viongozi, mama county, wacha waseme, Waswahili wanasema, wacha waseme usiku watalala. Hii lineup ukiona iko clear. Mimi si mtu wa siasa, lakini lazima niguseguse. Tuko na senator. Senator ni moja, si wawili. Governor ni moja, si wawili. Hii lineup na mjumbe ni moja, mama county ni moja. Hapa unaona hii iko na clear structure, na mimi najua 2027 hiyo line itapita kama umeme. Hebu tuonyeshe na mkono tu, itapita kama umeme ama hapana? Watu wa Isiolo wamesema two term. Wengine wanaenda Nairobi wanasema hii county ati wanaenda huko Nairobi wanasema hii county itavunjwa, hakuna kazi inaendelea. Watu wa Isiolo na wauliza, serikali mulisimama saa 11 kwa laini mkajenga, na wengine wanasema kwa sababu wanataka kuchukua power through back door. Mtu anataka bila kutembea, bila kutafuta, bila kuomba, anataka kuchukua kiti ya governor. Hiyo tutakubali? Hiyo tutakubali? Tangu hii serikali imechukua, kuna sub county inaitwa saa hizi Cherab, Malkagala huko haikuwa na maji. Leo tumeweza kuweka maji mpaka Basa. Ukiangalia sehemu ya Modogashe, ukiangalia tangu Kenya ipate uhuru haikuwa na maji. Leo tuko na maji. Gavana anaenda kufungua huko. Tumeweza kuajiri leo hii nurses 120. Next week watakuwa kwa mahospitali yetu. Last year tuliemploy 60. Huduma inaendelea ama iendelei? Hapa hospitali ukienda, tumeweka mashini mpya mpya, na watu wanasema hii serikali haifanyi kazi. Sasa wakitaka kuchukua hii kiti wangojee siku gani? 2027. Mungu akitufikisha huko, tukutane kwa kiwanja tuone ya kwamba nani atabeba hiyo kikombe asubuhi na mapema. So mimi niko hapa ku represent governor. Nimeleta shilingi milioni 6, mumesikia vile mliambiwa, na hii ni kushikana kuhakikisha ya kwamba hii group 120 iweze kufaidika. Kama leo milioni 18 imeingia hii town, hiyo pesa ni kidogo ama kubwa? Na wengine wanaota wanasema wanataka kuchukua hii kitu wakianguka tu kwa kitanda. Ningelipenda sasa kualika, leo tuliambiwa original speaker ni original, speaker ni wae. Leo unajua umepewa title nyingine ni original na ni wae. Sasa tuweke wimbo moja, tumeambiwa ya jimbo.